Binafsi hiki kitendo cha baadhi ya wananchi kushangilia, nasema ni baadhi kwa sababu isije kajulikana au ikaonekana kwamba ni Kongwa nzima ndio wameshangilia. Ni kisehemu kidogo sana cha kijiji ambacho vijana wamejitokeza kushangilia, na kwa kweli ni kitu ambacho kwanza kimetushangaza. Kwa hali ya kawaida wa Tanzania na mila za Kitanzania, hili jambo linamshangaza kila mmoja kwamba imewezekanaje mtu anashangilia kifo. Tunafahamu watu unaweza kuwa na maadui, yeye amekuwa ni mwanasiasa, ametumika miaka mingi, hawezi kukosa maadui. Lakini hatukutegemea kwamba wanaweza kuwa na adui ambaye hata akifa anaweza akashangilia. Mimi binafsi imenisononesha sana. Lakini nadhani baada ya kumhifadhi ndugu yetu tutapata nafasi ya kwenda kuongea na vijana wale na jamii ile, kuonesha kwamba ule sio ustaarabu wa Kitanzania na ni utamaduni ambao hatujawahi kuuona Tanzania. Ni jambo limetusikitisha sana, na mimi niwaombe sana Wanakongwa watulie, wavumilie, wawe watulivu kipindi hiki mpaka tutakapomhifadhi ndugu yetu. Lakini kikubwa tu hili jambo, wazazi wakemee vijana, wanakuelekea sio kuzuri. Hatuna uadui wa kushangilia mauti yanapomkuta mtu. Tushindane kwenye mambo ya kisiasa na mambo mengine ya kijamii, lakini isifike mahala utu wa ubinadamu ukapotea tukashangilia kifo cha mtu. Wote ni wafu watarajiwa, na tulipaswa tu yale ambayo yametokea yametokea, lakini mtu anapofariki tunatunza heshima yake. Kwa hiyo niwaombe watu wa Kongwa wawe watulivu kwa jambo kama hili. Najua kuna wengine wamekasirishwa na jambo hili. Niwahakikishie ni watu wachache sana, sio Kongwa nzima imekuwa na msimamo huu.